Maji, uhali gani? Natumai mzima wa afya na ni furaha iliyoje kujumuika nawe tena kwenye kipindi chako pendwa cha Jahazi la Elimu juma hili. Leo nipo katika shule ya upili ya Athi River na nitakuwa najumuika na walimu, wanafunzi na wazazi katika kutambua umuhimu wa kufanya hafla ya maombi kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanapoelekea kufanya mtihani wao, na vile vile pia umuhimu wa kuwazawadi wanafunzi waliofanya vyema kwenye vidato vinginevyo. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasio.
And so you're better class. Therefore we are asking for more from you by the grace of God. Amen. So we have come here to pray. And we have come here to pray to God. And God is able. Amen. He is really able. And for me, I can feel it in my heart that your performance is going to be extraordinary. In the name of the Lord. In order to succeed, be strong. Be strong. So we need the strength. But the strength comes from God. So you class of 2024, receive the strength that comes from God. Amen. Be strong. In that exam, be strong. Don't even think about anything else. Just concentrate on your exam, remembering that God has given you strength. So in that formula, the first ingredient is strong, strength. And strength comes from God. Number two, he says, be courageous. And that is courage. Strength plus courage. The Bible says, be courageous. Be courageous as a lion. This exam is not new from the exams that you have had. Okay? Face it just like the other exams that you have faced in your life.
Na mtazamaji, kutaka kufahamu yanayoendelea leo katika shule hii ya upili ya Athi River, nimeungana na mwalimu mkuu wa shule hii Nyandusi Ombati kuweza kufahamu zaidi. Karibu sana mwalimu, asante kwa kutukaribisha kwenye shule yako.
Asante. Asante sana.
Na labda kwa manufaa ya mtazamaji, ni kipi ambacho kinaendelea katika shule yenu hii leo?
Karibu sana. Shule yetu leo tuna hafla ya kuwatunuku wale ambao wamefanya vizuri katika madarasa yote, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Na pia tuna maombi kwa wale watakaofanya mtihani wa KCSE mwaka huu. Jumla shule yetu tuna wanafunzi 999 na wote ni wanafunzi ambao wameamini kwamba watafanya mitihani, lakini kwa mwaka huu tuna wanafunzi 153 ambao watakalia mtihani wao kuanzia tarehe 4 mwezi wa Novemba mwaka huu. Sherehe ya leo ina vipengee vitatu. Mwanzo tuna watunuku wale ambao wamefanya vizuri, pili kuna maombi kwa wale watafanya mtihani, na tatu kuna pia kuwaaga hawa ambao watafanya mtihani. Shule nzima itawatakia kila la heri wakienda. Kwa hivyo leo tutawasha mishumaa ya kuwatakia kila la heri kwamba nendeni katika dunia Mfanye mazuri.
Naam, tutakuwa tunayaona hayo yote bila shaka, lakini labda kilichowasukuma kama shule kuanzisha hafla kama hii, najua ni hafla ya kwanza ambayo mumeanza mwaka huu ya maombi na pia kuzawadi waliofanya vyema mwaka mzima wa tangu mwaka huu mwaka 2024 kuanza mpaka mwisho wa mwaka. Kipi kiliwapa msukumo kuanza hafla kama hii?
Asante. Wazo hili lilikuwa mwanzo la wazazi. Wengine baada ya kukutana walituuliza ni vipi mmejiandaa mwaka huu? Mzazi mmoja akatuuliza swali hilo, tukafikiri kwamba si vizuri kuwaaga wanafunzi waende. Mwanzo hii shule ni ya Kikristo, ingawa kuna dini zote, kuna Waislamu, kuna Wahindi, wote. Kwa hivyo tukaamua kwamba leo tuje pamoja bila kwenda kanisani, tukusanyike pamoja huku tuombe pamoja ili kuwatia moyo au wanafunzi mwanzo, na vile kuwatia katika mikono ya Bwana, ili kuambia kwamba sisi kama wazazi wao, walimu wao, tumewatakia kila la heri. Na vile vile wanafunzi wetu walisema kwamba si vizuri kuwaacha waende bila kuwaaga. Kwa hivyo wameleta keki kuja kuwaaga, na msukumo haswa ya kufanya hivi, mtihani yoyote ambayo mtu hufanya utagundua kwamba kuna kiwewe. Kwa hivyo leo tumekuja kuwapatia ile ubia, tumeingia pamoja kuwapatia changamoto kwamba si nyinyi tu wa kwanza kukalia mtihani, bali ni kawaida, fanyeni mtihani na Mungu yuko na nyinyi, na sisi pia tuko nyuma yenu kama walimu.
Hongereni sana kwa hatua hiyo na kila laheri kwa wanafunzi wetu. Bila shaka tutakuwa tunazungumza nao kupata kujua maoni yao ni yapi na tukiona pia shughuli nzima itakavyokwenda.
Asante sana. Asante, karibu sana. Tunawatakia siku njema. Kutakuwa pia na keki mule, na ukweli ni kwamba mtihani huu mwaka huu tutafanya vizuri, na ikumbuke kwamba katika hii eneo bunge hili la Mavoko ama Athi River, sisi ni magwiji, tunakuwa nambari ya kwanza katika mtihani. Mwaka jana tulipeleka wanafunzi 26. Mwaka huu tunatarajia kufanya vizuri zaidi na tutakuwa nambari ya kwanza kama kawaida.
We banish away any kind of weakness and any kind of sickness that may be set upon them in the name of Jesus Christ. And therefore, Satan, we cast you out of these children and upon their lives in the name of Jesus Christ. Remove your hand in the name of Jesus Christ. We rebuke cowardice in the name of Jesus Christ. And dear Father, we dedicate these our children to you for this exam. And with the eyes of faith, Heavenly Father, we look forward to a celebration in this town and its offshoots as we celebrate for what the victory that you are going to give to us. We receive that victory by faith now in the name of Jesus Christ. Thank you, Heavenly Father. And now, you living God, in the name of Jesus Christ, we ask for permission now to anoint these young ones. We anoint them, the anointing of oil, the anointing that breaks every yoke, every yoke. So we cast out fear, we cast away weakness, we cast away any witchcraft upon any one of them. For those who did not wish them well, those who have said bad words on any one of them, we cast them away in the name of Jesus Christ. And we only pray for victory for them and for success. Thank you for the great colleges that you have prepared for them. And dear Father, we will always look back many years to come and say, it was a wonderful day when that anointing happened at the hall at Athi River Secondary School. Thank you, Heavenly Father, for giving us the permission to anoint them. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, we have prayed. Amen.
Na mtazamaji, nimeungana na Mwalimu Tabitha Bonareri Swanya ambaye ni mkuu wa idara ya Kiswahili kwenye shule hii ya upili ya Athi River kupata kujua tu umuhimu wa kuandaa hafla hii ni upi kwa wanafunzi. Naam, karibu sana mwalimu, na labda tukizungumzia umuhimu wa kuandaa hafla ya maombi na pia kuwazawadi wanafunzi, unahisi kuna umuhimu gani kufanya hivyo kwa wanafunzi, ima watahiniwa ama wale wanaofanya tu mtihani kwenye vidato vingine?
Tunapowatayarisha wale wanafunzi ama watahiniwa katika tunapowatayarisha katika hafla kama hii, tunapata kwamba tunaweza kuwatia moyo, na pia tunapowazawadi tunaweza kupata kwamba wale wanafunzi wanaweza kufurahia, na hata pia inaweza kuwahimiza uweze kushindana kati yao. Na pia tunapowazawadi pia tunapata kwamba wanaweza kujiamini kwamba wanaweza kufanikiwa na wanaweza kujituma kimaisha. Naam.
Na hususan kwa watahiniwa, umuhimu ni upi katika kupata maombi kabla ya kufanya mtihani wao wa kidato cha nne?
Maombi kwa watahiniwa inawasaidia waweze kutoa kile kiwewe cha mtihani, na pia kimsingi kwenye shule yetu imeweza kupatiwa msingi wa Kikristo, na hivyo kwamba kwa lolote lazima tumweke Mungu mbele. Tunaona ni vizuri tuwatayarishe, tuwape yale maombi waweze kujiamini, na pia tutoe kile kiwewe tu, wajiamini kwamba ataweza kupita na wataweza kufanikiwa.
Unapokuwa darasani, unapotayarisha wanafunzi kwa mtihani wa kitaifa ama mtihani tu wa mwisho wa muhula, changamoto huwa ni gani, ima zinazochangiwa na masuala ya kiakademia ama zinazochangiwa na masuala mengine?
Haya, nikianza kule darasani, haswa changamoto za kifamilia zinachangia. Unapata kwamba zile changamoto za kifamilia, watoto wanakuja shuleni wakiwa na hisia tofauti. Na pia changamoto za kikaro, unapata kwamba leo mwanafunzi yupo shule, kesho hatakuwa na kukosa kuzembea darasani kunafanya watoto kukosa kujiamini, na pia kuweza, inakuwa changamoto tu. Na watahiniwa tukiangalia haswa jambo lile, changamoto kubwa ni kile kiwewe cha mtihani na kukosa kujiamini na kukosa kujitayarisha mapema. Kile inakuwa ni changamoto kwao. Yeah.
Wanafunzi unahisi wameupokeaje ujio wa hafla kama hii na kuwepo kwa maombi na kuzawadiwa, ikiwa ni mara ya kwanza mnafanya hafla kama hii kwenye shule yenu?
Kwangu nataka niseme kwamba mtazamo wao wameipokea kwa furaha. Tukiwaangalia wana furaha sana na wamepokea hafla hii kwa uzuri, kwamba hata wanapata yale matumaini kwamba tumeweza kuwakumbuka, tumeweza kuwashika mkono, tunawapa motisha. Lile limechangia kwamba kwao kujiamini, na wameona kwamba upendo wetu hata tunavyofanya, wanaona ni kana kwamba tunawapenda na tunafurahia watakapofanikiwa.
Ina motivate mtoto kwa kufanya vyema, kukua akili yake iko pale, na inafanya mtoto anapita mtihani, na inachangia pia kwa mtoto kufanya bidii.
Naona watoto watafanya mtihani vizuri, alafu wale wako chini watajikakamua kwa motivation.
Matarajio yangu ni shule yangu kama hii ya Athi River Secondary watie fora, na niko na maoneleo watapita mtihani kwa kufanya juu chini.
Natarajia kuwa tutapita vyema na tutaweza kupata gredi ambayo tunataka.
Bila shaka mimi kivyangu natarajia kupita, natarajia mtihani uwe rahisi kulingana na yale ambayo tumesoma, usiwe mgumu sana, na najua kwamba tutapita, lazima tutapita. Nimetayarishwa vizuri na pia wanafunzi wenzangu wameweza kutuonyesha kwamba wako pamoja nasi na wanatuwezesha pia kuendelea kusoma, wanatupa wakati mwema na tunatarajia matokeo mazuri.
Mimi nawapea mawaidha ya kujikakamua na kuwa makini. Mtoto akiangalia karatasi kwanza unafikiria mara mbili, na unatia Mungu mbele na utapita mtihani, na unasoma question Unaangalia question inauliza namna gani, unafikiria mara mbili na unajaza, na niko hope mtoto atapita mtihani.
Mimi naombea wafanye mtihani mzuri, watie nguvu ndio wapate kupata grade nzuri. Italeta tofauti kwa wale walizawadiwa, wako chini wainuke, wapite ama watie nguvu. Wanafurahia, wengine tena wanazidi kuomba Mungu ndio wapate matokeo mazuri. Na wao nimeona wamefurahia vizuri sana.
Hii zawadi ndio zawadi yetu ya kwanza wa darasa la 4 Mashariki, hatujaituzwa. So kama inatupa ile motisha ya kufanya kuendelea na kuendelea vyema, kwa kuwa tunaweza, kwa kuwa tunajua sisi tunaweza, hatuwezi. Tunaweza.
Nahisi kwamba nina motisha mpya, yaani nimepata nguvu ya kupatana na mtihani katika mtihani wa kitaifa wa KCSE, na natumai kwamba pia wanafunzi wenzangu ambao ni wa kidato cha nne pia wamepata motisha ya kufanya mtihani huo, na maombi haya ambayo tumefanyiwa yanatuwezesha kufanya mtihani huo wa kitaifa, na pia nikataka kuwashukuru walimu kwa wazo hili nzuri, kwa maana wanafunzi wengi wa kidato cha nne walikuwa wameanza kukufa moyo kulingana na mtihani huu wa kitaifa, na walikuwa wanaamini kwamba wengi walikuwa wamekufa moyo na hawako wanajua ni lipi ambalo watakifanya. Na naam, ni wazo zuri sana kwa maana sasa hivi naamini kwamba wanafunzi wote wa kidato cha nne wana motisha nzuri ya kufanya. Pole.
Na matarajio yenu labda katika mtihani ni yapi mnapoelekea kufanya mtihani wa kitaifa?
Kwa sasa lengo letu ni kupata gredi ya alama 6, lakini natumaini na naamini kwamba tutapita hiyo alama 6.
Mimi nilisikia kwamba napendwa na wananidhamini na wanatarajia matokeo mzuri kutoka kwangu. Naam.
Na hafla hii imeweza kutupa ujasiri wa kwenda kumenyana na mtihani wetu wa kitaifa, na pia imetuwezesha kujua kuwa hatuko peke yetu, pia walimu wako na sisi. Hii imeweza kuniwezesha kujua kuwa wanafunzi wenzetu wanatupenda na wako mbioni na sisi tuweze kupita mtihani wetu. Nahisi wataweza kuwa wanafunzi bora baadaye, wakifika kidato cha nne wataweza kuwa bora zaidi.
Na mtazamaji, katika shule hii ya upili ya Athi River, hafla ya maombi na kuwazawadi wanafunzi imetamatika hatimaye, na kama wasemavyo, ukiona vyaelea bila shaka vimeundwa. Na kusihi usiende mbali, nitakuwa narejea nawe kwenye sehemu ya kikapu cha malenga ndani ya muda usiokuwa mrefu.